Night.
Sema.
Mamako?
Umemwangalia hapo ukamkosa?
Na sijibu tu polepole po. Mother wa mine. Mama.
Yo!
Mama.
Iko nini?
Mama, mimi nataka tu unipeleke nisome Butere Girls. Nikitoka tu Ndimakanini, Seko direct Butere Girls. Mama, chenye nimeona. Hey, hiyo tu ndo shule mimi nataka. Any other school is a no go zone to me. Only Butere Girls to the flyer as we go.
Sasa bado hata hujamaliza nini JS inaitwangaje? Hujamaliza hata junior na umeanza kupanga mambo ya secondary. Kwani Butere Girls imefanya nini? Mkikaa huko nje mnapangana mashule mnataka kuenda, unakuja kunipatia hapa pressure. Na bado hata hujafika stage ya kwenda secondary. Si ungoje hiyo mwaka itafika ya kwenda secondary ndio ukuje uniambie kwa mambo ya Butere Girls. I lolako mwana unendi. Mama Turu anakuambia hivyo juu ameona Butere Girls sahii wana trend kwa TV, kwa TikTok, kila mahali. Walikuwa wanaenda Nakuru kuperform drama wakafungiwa. Mberi hengerako muyako konyole bulai. Ebu rarua hiyo mushene mara moja nisikieko vizuri. Kwani mimi nikuache nyuma? Hata vile Turu anasemanga na kuanga nyuma kama koti ya Moi ni bwa dodo. Nini nafanyika huko nje kwani? Nini imefanyikia Butere Girls? Kwa nini wamefungiwa?
Si mama, walikuwa wanaenda kutoa drama. Drama kali deadly pale Nakuru. Drama inaitwa Echoes of War. Mama, unajua maana ya Echoes of War? Ungesikia hiyo drama mama. Omba Night simu akuweke ama enda kwa TV uone. Hey, drama deadly mama. Inaguza tu Kasongo shwa.
Yesu!
Inaguza shwa. Kila kitu shwa. Hey, ndo kwa maana wamefungiwa mama.
Mahenga, manyanyo. Mimi hata kitu umeeleza sichaelewa kitu. Night. Yes mama. Mwana unabolanga mbusi, TURUFOSA anasema nini? Yani mama hujawatch hiyo kitu ya Butere Girls na vile ina trend sahi. Okay, nini kuna drama festival sahi kwa mashule. Saa kuna nini drama wamefanya inaitwa Echoes of War. Echoes of War ilikuwa ina nini? Yani inaelezea tu corruption, inaelezea tu vile promises wananchi wanapewanga na hazifanywi, inaelezea tu vile watu huku nje wanateseka na watu wako kwa serikali hawawasaidii. Inaelezea tu yani vile mtu anasimamanga anawaambia nitawatengenezea barabara lakini barabara ijengwi, tutawapatia free education lakini mama mnalipa school fees, tutawafungulia mama mboga vibanda, hakuna kitu inafanyika, tutawawekea wifi. Mama si hata wewe ulishaniuliza tizi bundles unaniombanga kila siku, kwani wifi ya Ruto haijawekwa? Mama haijaiwekwa. Sasa vitu kama hizo ndo zenye Butere Girls walikuwa wanatoa kwa hiyo drama yao. Sasa walikuwa wanaenda kuperform Nakuru, polisi wakawafungia juu waliperform wakashinda, ikawa waende waperform kwa State House, polisi wakawafungia. Sasa polisi wanawafungia nini?
Mama, imagine, just imagine kitu kama hiyo, ati polisi pia wanawafungia. Mama, unaona hapo shida kweli? Mama, si wanasema tu ukweli au wanafunzi wa Butere Girls. Kama si hata Steve Leto anasemanga ati promise over promise na hakuna kitu inafanyika. Mama, si wako tu sawa.
Lakini mam, government sasa hata inasumbua ya nini? Na Ministry of Education wenyewe ndo walipeana theme ya governance and corruption, wanafunzi wafanyie nayo nini drama festivals. Sasa si wangeacha tu waende wa perform. Munajua hata nyinyi mnanichanganya sasa. Muhuyu kavuongo. Mnanichanganya akili yangu, ninashindwa kuwaelewa. Sasa hao wanafunzi wamekosea government ti ama wamekosea Kasongo? Na kama wamekosea huyo msee, si wangetafuta kitu ingine na wafanye? Ni lazima tu wangemdunga masindano.
Yesu!
Mkiona mtu alitoa mapromise na hafanyi, ni lazima wangesema.
Mama, we nawe. We nawe. Mama, we nawe akili yako. Ama tu tungesema we pia wakuweke kwa kikapu moja nao watu wenye unaangukia. Ama sisi wote tuseme tu Kenya yote tuvae uniform twende pale archives to perform Echoes of War.
Yesu!
Juu mama we hata uelewi.
Hiyo tu ndio shida ya millennials.
Wanalalamika, wanalalamika na wakijaribu kudefendiwa wanaona ni kama tena wanafanya makosa. Mama, si wewe ndio unashindanga hapo ukilia ati oh, mara mbona walisema ni free education na sasa tunaitishwa school fees mingi. Mara mbona walisema sijui mafuta inashuka chini, unga inashuka chini, sasa tunalipa double. Mama, si unapendanga tu kulalamika hapa vitu mob. Sasa Butere Girls walikuwa wanajaribu kuleta hiyo picture. They were trying to picture out how people are suffering outside here through fake promises, through sijui kupeana nini za bure bure na hakuna kitu inafanyika. Sasa unasema tunakuchanganya hapa. Mama naye kubishana tu na yeye ni kama tu kupigia mbuzi gita. Turutu ukiendelea kubishana na mama na uko karibu na yeye ni makofi tu atakuwekelea. Juu sioni hata akiunderstand anything.
Nano mwahamwa khundekalukhaniakho sindio? Mwakhandekalukhaniakho munanipatilisha masira senyu. Kwani mimi ndio Kasongo na mimi ni Butere Girls? Mimi ndio niliwatuma wayende waseme, waende watoe hizo ma Echoes of War.
Yesu!
Musiniletee hizo fisirani senyu. Kama hizo ndo kitu mmetaka kukucha kunichokora nazo akili, ndalaba sasa ka nitawapiganisha hapa hizo vichwa zenyu. Musianze kuniweka kwa vitu za upusi. Mwache baye.
Mama, sorry. It is not that we are shouting at you. We were just trying to give you information on what is happening outside here. Mama, tukikosa kukupatia update, unasemanga si hatukwambiangi mambo. Tunakwambia tena unalalamika.
Nano vya hakalukhania mbu onomanomya muEnglish, sindio? Ukiniaddress ama ukinijibu kwa Kiswahili ama kwa Kiluhya sitaelewa. Ni lazima uongee English.
Ake Night wewe. Mbona unaongezea mama hasira ya bure kwa kumuongelesha English? Unajua hiyo ndio imefanya Butere Girls wakakula tear gas mob. Juu alikuwa anaongelesha polisi kwa English. Na unajua tu polisi na English ni hivi, opposite direction. Ni kama umetupa nyuki kwa mawe.
Sasa niwaulize, ngojeni kwanza.
Turu wewe.
Ngojeni hizo kelele zenyu. Sasa niwaulize,
Yes mama.
Tuulize mama.
kwa hii stori yote mumetaka mimi nifanye nini?
Hakuna mam, si tulikuwa tu tunakupatia uhondo kwa vitu zina happen huku nje.
Mi nimekuja tu nimwambie alafu ndio ajipange mapema. Nikiingia seko Butere Girls direct. Na vile kwanza ni turembo na tunaongea English fluent. Aki mwadhani wakwa. Ngai, huko ndo penye nitaenda.
Welenge, welenge kabisa. Mimi ndio ndaenda. Ni kama papa yako atalipa hiyo school fees. Nyinyi kazi yenu ni kuingilia tu hapa Kasongo. Kama Kasongo angekuwa wewe, ungefanya nini?
Mama, ati ningekuwa Kasongo ningetumia tu akili.
Yesu!
Kwani wanasema uongo? Ai, kwani ni kesho?
Guy, Turu chunga government isikusikie.
Emako, ese ndebula matemo. Mimi nilisema chalipu. TURUFOSA na chuyo mtomo yako siku moja itatuletea shida. Ebu toka nje na urudi maluluko na chesa. Kumpaf.